Asante naibu wa rais. Hamjambo watu wa Mitangini, Kaine mwega na hĩndĩ ciothe. Asante sana. Leo asubuhi nilikuwa nimetembelea Deputy President kwa maneno ya kazi. Wakati tulikuwa tunapanga panga kazi, nikaona programu yake, akaniambia ako na programu ya kuja kuinua mahasla hapa Mitangini. Mimi nikapiga simu Mirangini, sorry, Mirangini. Nikapiga simu nyumbani nikawaambia muuze mbuzi, muuze ng'ombe, mnipatie nitembee huko pia mimi nilete usaidizi wenu hapa. Eh? Si unajua nilikuwa nakumbuka vile tulikuwa natembea hapa wakati wa campaign. Sasa nikasema kama mlitufanya vizuri wakati huo, si hata sisi turudishe mkono. Ndio maana nimekuja hapa siku ya leo. Ya pili, mimi nakupongeza Mheshimiwa Naibu wa Rais kwa sababu ile kazi ambayo umekuja kufanya ndio kazi ambayo mwananchi anataka. Wengi wa wananchi wa hapa Nyandarua County ni kama wa pale kwangu ambaye mimi nawakilisha bungeni, ni wakulima na wanategemea kilimo. Mimi najua moja ya shida kubwa ambayo tuko naye ni barabara za kutoa mazao katika shamba mpaka kufikisha sokoni. Kwa hivyo unapojenga barabara unasaidia mkulima aweze kusaidika na mambo yake iweze kwenda juu, apate mapato ambayo ni mazuri. Akitoa cabbage, atoe carrot, atoe viazi, inafika marikiti kwa njia ya haraka sana. Kwa hivyo mimi nakuambia Mheshimiwa Naibu wa Rais, panga panga hivyo zaidi mpaka kukuwe na barabara nzuri sana katika kaunti hii. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, mimi ningekuambia pia pongezi kwa sababu masoko kama haya ndio tuliahidi hawa kina mama wakati wa kampeni. Tuliwaambia tutawacha mambo ya wao kuuza kwa barabara, wauze pahali hata ukiwa mna mtoto mdogo uko na chumba ya kunyonyesha, na biashara inafanya nini? Inasonga. Kwa hivyo mimi nawaambia asanteni, nimeuza hiyo mbuzi, nimekuja vizuri ili tuweze kusongesha. Sina mambo mengi zaidi ya hayo. Mnakaribisha wageni huku kwenu? Mnapenda wageni? Wangapi wanapenda wageni? Tuzidi kukuja, tutembee hapa. Asante na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Asante.